Mwambie kama narekodi. Changamoto kwenye kazi yoyote ni kitu muhimu sana, kinakujenga, hakikuangushi. Na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sisemi hivi kama Msigwa anashambuliwa au anapigwa mawe, hapana. Nasema hivi kuandaa watu wanaokutana na changamoto wasihuzunike, wasifedheheke. Ni moja ya safari katika safari ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Hii ndiyo changamoto ambayo inatokea katika maisha, na haya ndiyo maisha. Binadamu tumegawanyika kimtazamo. Kuna mtu mtazamo wake ni kitu fulani na anapenda kitu fulani, na kuna mtu mtazamo wake ni kitu fulani, anapenda kitu fulani. Adui yako ni huyu ambaye mtazamo wake na wako haui pamoja. Hili ndio jambo ambalo ni vyema ukalizingatia. T.R.Msigwa anafahamu kuna watu wanajipanga namna gani tumuone, badala ya kufikiria ni namna gani tumsaidie, wao wanajipanga tumuone namna gani watamkwamisha asifikie kwenye malengo yale anayokusudia. Na hawa si kutoka Marekani au kutoka Canada au watu wengine. Waafrika wanatumika, binadamu wenzetu wanatumika baadhi yao na watu wengine kwa maslahi yao binafsi. Kwa maslahi yao binafsi. Mimi nitazungumza wakati utakapofika, lakini niliwahi kukutana siku moja wakati harakati hizi hata dawa kusajili kipindi hicho kulipia kuhakiki dawa, yani kutizama usalama wa dawa ilikuwa 20,000 tu. 20,000 kipindi hicho ilikuwa 20,000. Kuna bwana mkubwa mmoja niliwahi kwenda pale Muhimbili, alivyoona tu zile taarifa zangu alisema wazi kabisa huyu anachanganya na ARV. Hana uhakika, ndo mara ya kwanza naniona, haijui dawa hiyo. Enzi hizo mtu kama huyu akipata nafasi kutokana na mahaba yake na chuki zake, anaweza akatumia nafasi yake kuwakandamiza wenzake kwa sababu tu ya chuki binafsi. Kwa sababu yeye hakaguliwi kutokana na mamlaka yake, anaweza kutumia hiyo kama bakora ya kumpiga mtu mwingine. Hii ni tatizo la Afrika. Miongoni hizi nchi za Afrika kuna changamoto hiyo: choyo, wivu, mtazamo hafifu. Na hii yote asilimia kubwa huwa ni wivu. Yeye anaweza akawa profesa, hana chochote cha maana alichovumbua, na huenda anachojua amechukua kwa watu wengine, lakini kwa sababu ya chuki zake binafsi na mtazamo wake kuwa unakinzana na mtazamo mwingine, anaona njia pekee ni kutumia mamlaka yake kumwadhibu mwenzake. Ndiyo maana Afrika haifikii katika malengo kwa sababu ya watu wenye mitazamo ya kimasikini, yani mitazamo hafifu. Ukiwa na mtazamo hafifu huwezi kufikia katika malengo kwa sababu unashindikizwa na chuki binafsi. Ndio tatizo la nchi hizi za Afrika. Ukitizama mali zilizokuwa Afrika na maisha wanaoishi wa Afrika. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye TV. Mimi kukaa kwenye TV ni kama bahati. Nikaona shule zile sehemu inayotokana inayozalisha Tanzanite au inayochimbwa Tanzanite. Nilisikitika sana. Watu wa kigeni wanagawa madaftari na misaada shuleni. Jiwe lile halipatikani duniani kote isipokuwa Tanzania, na inapotoka watu wale ni maskini. Lakini ukitizama historia ya aliyovumbua Tanzanite maskini, siku ile anapewa hizo hela na Joseph John Magufuli, Mungu amweke mahala panapostahiki, nilishangazwa sana sana. Mgonjwa Hali sio rafiki. Kagundua kitu chenye thamani duniani, lakini kwa sababu ya ule ubinafsi, ule mtazamo chanya, mtu anaona shauri yake kwa sababu tu ni fulani ana uwezo fulani. Kwa hiyo anapinga au anapiga vita uwezo wa mtu kwa sababu za maslahi, kwa sababu za choyo na ubinafsi ambao umekithiri katika nafsi yake. Sasa kipindi hicho mtu anakuona, anadhana na anathibitisha kwa sababu ya mamlaka machache aliyokuwa nayo. Mtu huyu akiwa na mamlaka makubwa anatumia chuki yake kwa kiasi gani kuwakandamiza watu wengine. Hili ndio tatizo kubwa lililokuwepo katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunashindwa kufikia katika malengo kwa sababu ya mitazamo kuwa sio rafiki. Mimi kama T.R.Msigwa najua watu wengi hawapendi kwa sababu sio wao wamefikia hapa. Hilo ninalijua vizuri sana. Lakini ndio ukweli, ukweli utabakia kuwa ukweli. Tumeweza kuleta furaha kwa Watanzania. Leo kuna mtu kaja katumia dawa siku saba. Siku saba tunaangalia negative. Mstari mmoja umeondoka, umebakia mmoja. Hutaki watu waoneshe vipaji vyao na nguvu zao, hata kuona unachukia. Lakini huyu bado anaendelea kuthamini kila kinachotengenezwa na mtoto wa China, mtoto wa Marekani, mtoto wa Uingereza, Sweden na kadhalika. Ili akiwa nao ndio anaonekana ni msomi, mbora, ameelimika na kujiona ana sura nzuri kwenye tiba asili, lakini ana chuki na uadui wa hali ya juu. Kwa hiyo Waafrika wao kwa wao wanatafunana kwenye mambo mengi sana. Ndio maana ukichunguza, mimi natembea sana nchi za Afrika, nikipata fursa najaribu sana kuchunguza namna tunavyokula, namna tunavyoishi, namna tunavyotafuta, unaona kabisa hatupendani. Hatupendani kwa sababu ya choyo tu. Na rafiki yangu mmoja pale Zanzibar anasema nyie Waswahili nyie choyo ndo kinawashughulisha zaidi. Na ukichunguza, ukifanya research ya kutosha, unaona kabisa ni choyo kinachowafanya Waafrika kuwa katika mazingira haya tulikuwa nayo leo. Yaani fanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa sana. Ukifanya kazi si kwa uadilifu, watu wanatafuta wapi ukosee ili wakushambulie. Ndio watu jinsi walivyo. Kwa hiyo kuwa makini na kumtanguliza Mungu mbele ndio njia pekee itakayokufanya ufikie katika lengo zuri katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo mimi naona harakati, naona mitazamo inavyokinzana, lakini nimetengeneza njia yangu. Sibadiliki kwenye njia hiyo. Mtu anaweza akanitumia taarifa, akinitumia taarifa mimi napandisha kwenye channel yangu ya YouTube ili watu waone, au kwenye mitandao ya kijamii. Dhamira ni nini? Ni kuwaonesha wale vibaraka wa kimagharibi ambao tuko nao kwenye makundi yetu, kwenye shughuli zetu, waone kuwa inawezekana, inawezekana. Sasa badala ya kukusapoti, wao hawatokusapoti, watakupiga vita. Kwa sababu kwa nini wao wameshindwa? Kwa nini wao ndio kazi wanazofanya na wakupata mafanikio mazuri? Wanaandaa kukupiga vita wewe kwa sababu umefikia katika hatua nzuri zaidi. Umeweza vizuri zaidi. Kwa njia pekee ni kukupiga vita. Kwa hiyo mimi kama T.R.Msigwa binafsi ninasikitishwa sana na watu wenye mtazamo wa kuwaangusha wenzao kwa sababu ya chuki binafsi tu na kushindwa mitazamo, yani kushindwa wao na mitazamo yao kwa wenzao kuwa sio rafiki na kuwatengenezea mazingira ambayo sio rafiki kwa sababu ya maslahi tu, maslahi na umaarufu. Mtu akiwa maarufu mwenzake anachukia, kwa nini sio yeye, kwa nini mtu mwingine? Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika bara hili letu la Afrika. Na T.R.Msigwa nikizungumza kwenye ukurasa wangu wa Facebook au ukurasa wangu wa mitandao mingine, dhamira nawazungumza na watu waliokuwa mbali yangu, sizungumzi na watu waliokuwa karibu yangu, kwa sababu nina marafiki Burundi nazungumza nao, nina marafiki DRC nazungumza nao, South Africa nazungumza nao, nchi nyingi za Afrika, Kenya na kadhalika. Tuna marafiki ambao Tunazungumza nao. Njia pekee ya kunikutanisha nao ni kutumia mitandao ya kijamii kuzungumza yale ninayowaza ili kuwafikishia ujumbe na wao wanifikishie ujumbe kile wanachowaza, tuweze kubadilishana mawazo ili tuweze kusaidia nchi zetu za Afrika. Haitarajiwi, kama unadhani inatarajiwa kuwa hivyo, tutaendelea kubaki nyuma sana kwa kuona mtu anaweza kutuletea maendeleo au kuleta ufumbuzi wa matatizo yetu ni kutoka Japani au kutoka China au kutoka Marekani au kutoka katika mataifa mengine. Tunafikiri sivyo. Ili tufikiri vizuri, ni lazima tutumie jitihada zetu, juhudi zetu, maarifa yetu, elimu yetu, tuweze kutoka hapa tulipo ili tusogee mbele sana. Na si kazi rahisi. Utavutwa shati na kila mtu. Utavutwa shati na familia, utavutwa shati na watu wa karibu, utavutwa shati na watu wenye mtazamo tofauti na wako. Kwa lazima umtegemee Mungu sana ili Mungu akusaidie kushindana na madhalimu ambao sura yao imeng'aa lakini moyo wao ni mweusi kwa sababu ya mafanikio ya watu wanaopata mafanikio. Kwa hiyo ulijue hilo, ndo jambo zuri sana ambalo nimeona leo ni vyema niliseme hilo. Mimi sipendi kuzungumza changamoto ninakutana nazo kwa sababu kila jambo langu huwa namkabidhi Mungu. So naamini Mungu ndio kila kitu katika safari yangu ya maisha. Kwa hiyo kila linalonikuta au linalotarajia kunikuta huwa namkabidhi Mungu. Naamini Mungu ndio mwenye uwezo wa kuweza kupambana na hawa madhalimu ambao dhamira yao, nafsi yao ni choyo na chuki.